Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wanaosema mtu akilipuliwa hawezi kulipuka kimapenzi kimahaba, nadhani leo mjionee kabisa milipu jinsi inavyomlipua mtu kimapenzi kimahaba. Huko alipo hata kunywa, hata kula, hata lala wala hata kaa. Hakika mtu huyo atalipuka kimapenzi kimahaba makubwa. Hii ni milipu mikali. Milipu hii inapiga kote kote, aliyokuwa mbali, aliyokuwa karibu, ni lazima milipu hii impate. Nadhani kama mnavyojionea, huku amepigwa na milipu ya mishumaa kati kati ya jiko amewekwa, ina maana anapikwa huyo, anavutwa katikati, amepigwa milipu kama hivi ya mishumaa. Lakini huku tunarudi milipu inaendelea kama kawaida. Hii ni shughuli kubwa sana. Muona shughuli hiyo? Huko alipo lazima moyo wake umlipuke, hata kaa kwa amani, hata kaa kwa utulivu. Hivi unavyoona milipu inavyolipuka hapa, huko alipo lazima moyo wake umlipuke kama hivi. Na mimi nakwambia huko alipo sasa hivi hapo, lazima tayari moyo wake unaanza kumtafuta yule tunayomfanyia kazi. Kwa hiyo nyie ambayo mko mbali, hakikisheni mnatuma tu yale majina, basi kazi yenu huku lazima ifanyike na lazima kazi yenu iende. Kama hii milipu mnavyoiona hapa, hawa ni watu ambao wako mbali kidogo na kazi inaendelea kama hivi. Wametuma majina yao na kazi inaendelea kama hivi. Yaani huku lazima kieleweke, kwa sababu huku mshumaa unaita kwa njia ya makudama, mshumaa unaita kwa njia ya makudama, lakini vile vile pia tukirudi kule milipu na yenyewe inamlipua moyo wake. Huku anavutwa moyo wake unamuwaka, lakini vile vile kule pia moyo wake unalipuliwa. Jionee maajabu haya, jionee maajabu haya, mtu anavyoitwa, anavyovutwa kutumia mshumaa kimapenzi kimahaba. Kwa nini wewe uteseke na maswala ya mapenzi ya mahaba? Kwa nini uteseke na maswala ya mahaba wakati njia zipo na njia ndo hizi? Njia zipo na njia ndo hizi. Muona mambo jinsi yanavyonoga. Alafu nimeambia sasa siri moja, pale unapoona kwenye ile milipu ya mahaba, ndani yake pia kuna mayai pale. Ndani yake kuna mayai. Mfano wa hilo yai itakapolipuka, basi kule lazima moyo wake umshtuke. Kama ni kukuhitaji wewe kukutafuta, basi kwa hakika atakutafuta hapo hapo. Halafu milipu hii inaenda kwa mida maalum. Mida hii maalum. Nadhani unasikia zana jinsi inavyoita waumini kwenda kufanya ibada, kwenda kuswali. Kama waumini wanavyoitikia wito wa kwenda kufanya ibada, basi na yeye huko alipo moyo wake umlipuke, na kupitia mlipu huu aitikie wito haraka sana kule anapoitwa kimapenzi kimahaba. Hakika hakika hata kula, hata kunywa, hata kaa, hata lala wala hata kaa, hata kunywa wala hata kula. Hakika huko alipo moyo wake utamlipuka kimapenzi kimahaba. Mimi nimekumbushe jambo moja tu. Mbona mambo hayo? Mimi nimekumbushe jambo moja tu. Jambo kubwa ambalo nalikumbusha, usiache kubonyeza neno subscribers katika channel yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia usiache kushusha komenti yako pale, lakini vile vile pia usiache kulike, kwani mambo mengi sana yanakuja na utajionea. Mimi nikuhakikishie kwa wewe ambaye uko mbali, unakuwa na wasiwasi, mimi niko mbali, itakuwaje, kazi yangu itafanyikaje? Basi hakikisha unatuma majina yako. Nitakupa taratibu ni njia gani, namna gani, na mimi naweza nikakuhakikishia kwa asilimia zote, mimi naweza nikakuhakikishia kwa asilimia zote njia hizi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule unayemhitaji kimapenzi kimahaba, lazima moyo wake umlipuke. Nakwambia umlipu ni hatari sana. Kama mtu humpendi au humhitaji, usimfanyie mlipu huu, kwa sababu utamtesa sana kwenye upande wa mapenzi wa mahaba. Na kama umeteseka sana kupitia mahaba, kupitia mapenzi, basi nakuhakikishia mtu huyo tutamnyoosha haraka sana na atanyoka haraka sana. Hii ndio milipu ya mahaba. Kwa wewe uliokuwepo popote ulipo, basi hii njia ni mujarabu sana, njia mujarabu. Lakini vile vile nimikumbushe pia, karibuni ofisini kwetu. Karibuni ofisini kwetu. Basi mambo kama haya yanapatikana, na kuna mambo mazito sana. Tutaendelea kutoa mambo mengine mazito sana, tutaendelea kutoa njia nyingine ambazo ni kubwa, ambazo ni nzito sana za Kumuita mpenzi, kumuita kimapenzi, kimahaba, mpenzi, mchumba, mke, mume, yule unayemhitaji. Lakini vile vile pia kuna taratibu pia nitazitoa kuhusu matatizo mengine mbalimbali. Maswala sio ya mahaba tu, sio mapenzi tu. Hata kama mtu anasumbuliwa na maswala ya majini, hata kama mtu anasumbuliwa na maswala ya kichawi, hata kama mtu ana maswala ya kutaka kuwekewa kinga, hata kama mtu amerogwa, hata kama mtu amefanyiwa mambo yote mabaya, basi anaweza akafika ofisini kwetu au tukampa taratibu huko alipo ni namna gani dawa zinaweza zikamfikia, au akatuma majina yake, basi tukamkabidhi Mwenyezi Mungu. Mambo ndo kama hivyo unavyoyaona. Hivyo basi usiache kubonyeza neno subscribe katika channel yetu pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Nambari ya simu 0716 21 48 12 au 06 22 12 48 12. Mambo ndo kama hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.